Wakati mwingine unahitaji pesa tu na vitu vitokee. Ndio maana tuko hapa leo.
Amen.
Pambania mwanangu mzigo, pambania hela ujenge heshima. Lazima mwanawane uelewe ya kwamba ili mzigo upatikane, kwanza funga vioo vya wambea wanaofuatilia fuatilia maisha yako. Umeamkia wapi, umeenda wapi, tumekuona embassy sijui. Funga vioo. Au atabadilisha nini kwenye maisha yako? Kuna maamuzi yanahitaji ukauzu ili vitu vitokee. Ndio maana kuna vitu sio vya watoto wadogo. Ndio maana hichi kikao hakikuwa cha wanawake, wala hatutaki kukaa na wanawake leo. Ilibidi tukae maninja watupu, tufanye makarate hapa. Unajua umefanya vizuri sana kuitisha kikao cha wanaume watupu, tukae hapa. Kuna watu hapa wanachekwa, una nguvu za kiume. Wewe nguvu za kiume unazo, wewe una hela. Hela ndio issue inayokupasua kichwa. Nguvu za kiume unazo. Haleluya. Umekaa na binti mzuri, mke wako umeoa mwanawane, ametulia, anataka kukuchumu namna hii, nasikia mizuka iko yote, halafu anakuambia hivi, iPhone yangu imevunjika, haijanywea. Haleluya, haleluya, hainywei, inanywea. Na kwa nini inanywea? Huna kitu. Lakini ukiwa doni mwanangu, huko pale analeta habari za iPhone sijui ngapi, unamwambia ukiamka asubuhi anzia pale. Hii time ni time ya show, leta show, alafu hivyo vitu ukiamka asubuhi utachukua. Story, habari ya nguvu za kiume sio matatizo yetu hayo. Wewe tatizo lako ni hela. Kuna watu hapa, wewe level yako hii, kuna nyumba unaishi wewe, wala sio level umepanga wala sio level yako, hela una. Barikiwe mwana wa Mungu, barikiwe nangu. Kuna nyumba unakaa sio level yako, alafu ukipita kuna nyumba hivi unaangalia za watu unasema za nini hizo wamepangisha shilingi ngapi? Unasikia hizo ni dola 9,500 kwa mwezi. Unasema anasa, huna hela.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the home of positive vibes.